Magomeni pale. Magomeni mnakumbuka kulikuwa na sniper. Magomeni kulikuwa na sniper. Wasenge hao wana mtindo, umeona zile barabara walivyozisafisha vile, wanaweka masniper juu. Sasa sikilizeni tutakachokifanya. Kutoka pale Magomeni kwenda Kariakoo, kumbukeni pale kama kuna nini pale, barabara inajengwa pale darajani pale, msipaamini wanangu pale, na wapeni kodi mapema kumaamae, msipaamini wanangu, bodaboda mnaelewa pale, msipaamini pale wanangu, msipaamini.
Daraja linatakiwa lishushwe. Malcolm, tunatakiwa tutumie vilipuzi, daraja lishushwe.
Sikiliza, yani pale daraja si wanajenga jipya, yani pale wasipaamini kivipi? Pale kidaraja kile chembamba, polisi pale pale inabidi twende kitageti, kwa sababu kama pale fire si unajua watu wa fire huku wakiweza kuzuia mamae, wakiweza kuzuia huku fire kwamba yani huku fire wakizuia huku Magomeni, inachotakiwa kwamba watu ili wawasaidie watu wa Magomeni, fire ndo wanahitaji nguvu kutoka fire. Yaani watu ambao watakopo kule fire wanahitaji wawasaidie watu ambao wako huku wapi Magomeni. Kwa hiyo tageti inachotakiwa pale ni kwamba watu waliokopo fire wakinukishe zaidi kama mara kwanza tulivyofanya. Mimi mwenyewe nilikopo maeneo ya fire. Kwa kama mtu uko maeneo ya fire ni lazima ukinukishe kusaidia watu wa Magomeni waje town kumamae. Alafu niwaambieni kitu kimoja, kutokea Vingunguti Ukubuza, wanangu wa Gongo la Mboto, tageti yenu isiwe yani iwe nyepesi usiku mkishakinukisha, yani ile pale usiku kwanza, usiku kumamake mitandao huko isome jamani, kweli Tanzania kimewaka ile kuamkia 7/7 ikianza kuwaka ile usiku kumamake, mimi naambieni tumeshinda ile tarehe 7/7 kumamake mitaani mtaani pale Magufuli kushuka kwenda nali mpaka kibanda cha mkaa ni nyomi la watu, mpaka kibanda cha mkaa nyomi la watu.
Oya, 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 oya. Oya Malcolm, Malcolm, unasikia Malcolm? Malcolm, hakuna kuacha transformer mtaani kwenu kihema. Hakuna kuacha transformer kwa mamake. Transformer zote ni gubu. Gubu. Ni gubu. Yaani ni hivi, ni vishindo tu kila kona kwa mamake. Tutaelewana. Twende nalo kaka. Yaani ni hapa, yaani leo nimekwambia jana tumerudi upya.
Tuka sasa transformer inavyo. Kwanza wanangu niwaambieni, kigodoro kijijua kina kunguni mwanangu, kitolee kwa kikapiganie taifa. Ukishakijua kigodoro changu kina kunguni, usikitupe, kiache, kitakuja kukomboa taifa kesho kwenye transformer kumala mama zao. Kigodoro wanangu, msitupe vigodoro. Vigodoro vinaenda kukomboa taifa mamae. Hivi vigodoro ukijua kina kunguni, hichi kichukue, hichi kitanda kwako kwenye transformer wanangu, ni mwendo wa kulipua matransformer kwa mamake, tutumie vibatari.
Dada zetu, unasikia Malcolm? Malcolm, hata dada zetu wanaovaa vigodoro tunaomba tunavyo kazi.
Oe
Mnaovaa vigodoro dada zetu ambao hamna nyama nyuma. Leteni hivyo vigodoro, leteni hivyo vigodoro vitukombolee nchi.
Tanzania koma we.
Madela,
Koma
Leteni vigodoro
Madela mtaji
koma.
vitukombolee nchi.
mamae, Madela mtaji, Madela mtaji, umesikia Tanzania?
Malcolm kumbusha taharuki anytime.
Madela mtaji.
Malcolm kumbusha taharuki anytime, tusubiri tarehe 7. Kumbuka hiyo ndo nataka
Ngoma usiku, sema unajua nini? Unajua nini da mwana? Da mwana, unaona kitu kimoja, itaruke anytime inakuwa ina nguvu kinchi. Yaani hapa mimi nimekuja kinchi nzima. Yaani hapa tunaipambania nchi nzima. Ukisema anytime linaweza likafanyika sehemu, afu tena watu wengine wakajua labda tu watu wamefanya vurugu huko. Lakini tunapoizungumzia ile tarehe 6, umeona tunapoizungumzia ile tarehe 6, tarehe 6 kwa mka tarehe 7, hiyo inakuwa ngoma nchi nzima. Taruki hilo tulilianzishaga mwaka jana, yule askari kule Mbeya tulimfurahisha, akachomewa nyumba, si umeona eh? Alichomewa nyumba taharuki ilikuwa inakaribisha tarehe 29 ile kipindi cha uchaguzi, tulikuwa tunaikaribisha tunaigongea hodi, alafu baada ya pale tukamfurahisha Tuli Jackson.
Malcolm, natoa onyo. Malcolm, ngoja kwanza nitoe onyo. Malcolm, ngoja nitoe onyo. Oya, kumba mamake tuwakuteni mmefungua viduka vyenu vya laki mbili mbili hivyo. Tukikuku tumefungua kiduka. Tukikuku tumefungua kiduka. Tukikukuta sijui unajiita sijui nani nani, una mikopo kila kona, una mikopo unalipa kila siku, kila siku unalipa kausha damu. Watu tuko bize kukomboa nchi, wewe unafungua kiduka.
Tukikukuta umepaka kucha, tukikukuta umepaka kucha kama Ankoti maanina, tukikukuta mtoto wa kiume umepaka kucha kama Ankoti maanina, wewe ukomboi nchi, wewe utakwenda wewe kuwa mfano kwa wengine.
Tukikukuta oya kumba mamake, tukukute, tukukute.
Mamaye, hatutaki mashoga nchini kwetu. Rudini Zanzibar kumala mawe zenu. Nchi yetu hatutaki ushoga mamake.
Nyinyi tukikukuteni mmepaka kucha, yaani Anko T kama unasafisha safisha mapema. Kumamake hii sauti Diamond anaijua, kumamake ilimkimbiza nchini kumala maezenu. Mimi naambia ni ukweli, na kama mnaleta masiara kumamake, nyie wekeni sasa, pakeni kucha kumaanina, pakeni kucha kumamake, pakeni kucha.
Oya, oya, Malcolm, Malcolm, Malcolm. Hii ni taarifa.
Mimi ndio yani na
Hii ni taarifa. Raundi hii hatuchukui mitungi kupeleka nyumbani. Tukikuta kiduka cha mitungi kiko wazi, hiyo mitungi itatusaidia kuchoma choma, kulipua mtaji.
mtaji, mtaji, mtaji.
Oya, kuma mamake tutachukua kenta, tutatembea nayo hiyo mitungi kuma mamake, tutachukua kenta kuma mamake, tutapita nayo mtaa kwa mtaa.
Unakumbuka Tanzania, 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 unakumbuka mamake, unakumbuka ile mwaka jana tulikuwa tunasema mtaji petroli, mtaji mitungi ya gesi. Wanangu, mimi naambieni ukweli.
Gesi. Oya, sasa hivi gesi kuruma mamake, gesi.
Oya, mimi tageti yangu kumamae, tageti yangu kumamake, mi tageti yangu kubwa wanangu, mimi msinione hivi, tageti zangu jela kumala mamae zao wale wana nikiwatoa mimi ndo ushindi wangu nitakaofurahia ni watu kutoka jela. Yaani hakuna ushindi nitakaofurahia mimi. Nitanyanyua bendera sasa, nitaandamana kibendera kumamake, nitatoa baki yangu kumamake, gari yangu kumamake, nina nyomi la watu kumala mama yake, nina nyomi la watu hizi bodaboda kumamake. Siku hiyo tunaandamana, yani tukitoa, yani ukiona tumetoka ile jela la Ukongo, Ukonga kumamae, jela la Ukonga ile kumamake nimelifungua na wanangu nyomi nyuma kumamake. Naambieni wanangu, niacheni kwanza nikae mbele kwanza, nimekuja kuwapeni baki kumama. Nyie twendeni wanangu, sasa tukakomboe nchi, msione kimasiala nimejitoa kimasomaso kuja kuwatoa huku wanangu kumamae.
Oya, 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 oya. Oya, showroom zote tunakuja. Showroom zote tunakuja kumama zenu.
Oya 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 mwanangu, ukiona ile tagi mwanangu Tanzania kumamae, yani ukiliona ile tagi mwanangu, ukiliona ile tagi, oya PFD hizo mabango kayaweke kwanza, kayaweke, endelee kukaa hivyo hivyo kumamae.
Showroom zote tunakuja. Masheri yote tunakuja kumamamake. Oya, masheri yote bongo.
Mabango yaweke kwanza, yatatumika safari hii kumamake. Mabango yaweke mwanangu, hayo yatatumika sasa kivipi mwanangu PFD? Dunia tuionyeshe baada ya kukomboa kwanza wenetu. Tundu Lissu ukifanikiwa kumamae, labda mumhamishe jela kumamake. Si mmegoma kumtoa, si mmegoma kumtoa Mbowe. Gen Z tunakwenda kumtoa kumala mamae zenu. Bungeni mlisema juzi maandamano yanayokuja yatakuwa yashikiki. Kumamae zenu tunakwenda kumtoa Tundu Lissu wenyewe kwa mikono yetu Gen Z kumamae. Si mnaona masiala? Safari hii tunakwenda jela. Na mimi mlisema wenyewe pale bungeni, wenyewe mlisema kule sehemu zenu mnavyoshikana shikana vikwapa, mlisema pale juzi Dodoma, maandamano yanayokuja yatakuja kuwa makubwa. Manina, maandamano hayo sio yatakuwa makubwa tu, ni ya kwenda kukomboa watu mliowafunga kimakosa mamae.
Oya, oya Malcolm. Oya Malcolm.
Ne.
We kumamae kweli, kumamae kweli. Oya, kumamae kweli, kumamae kweli. Tunavyosema hivi kumamamake tunakuja, tunakuja kweli. Tunakuja kumamamake. Fungueni mashowroom yenu au tuwakute.
Kwani wewe unanionaga mimi nashindaga live? Ukiona nimeshinda live, ujue kuna mapambano ya kinchi.
Kumamae kweli, kumamae kweli, kumamamake.
Ukiniona mimi mpaka nimekuja hapo, ujue kuna mapambano ya kinchi na mimi mwenyewe lazima nikae mbele, na unajua mwenyewe ndo askari wa dauni. Kama ni askari wa dauni, askari kanzu, mwenyewe naelewa michakato inakuwaje mamae. Unaona, nikwambie kitu mwanangu, Tanzania, Tanzania, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Oya, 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 sikieni. Pia oya, Malcolm Msigwa kajoin hapa mwanangu.
Oi.
Mwambieni ataptap amejoin hapa. Mwambieni atap.
Oya, ndo nampenda huyo Kuma, ndo nampenda kwanza, nimkaribishe huyo Kuma.
Msigwa kuma mamake, Msigwa kuma mamake,
Msigwa, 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 nisikilize, nisikilize, ngoja nimpe ujumbe wake, ngoja nimpe ujumbe wake Msigwa.
Msigwa kuma mamake.
Mimi ninachotaka kukuambia Msigwa, kwanza kwa jina langu unajitambulisha, nafikiri mlivyoenda Russia hamkuambiwa barua mliikuta, alafu mlivyoenda wapi na ukujuzi nikawasindikiza na mabarua kila sehemu, kila sehemu ninapokwenda nawasindikizaga na mabarua kumanina zenu. Sasa nisikilizeni nachotaka kuambia Msigwa, safari hii kumamake Msigwa, nisikilize. Mwaka jana maandamano kumamae, mimi ndio nilikuwa ninaongoza msafara kumala mamae zenu, na safari hii kumamake maandamano yanakwenda kutokea kumamake, nyewe wenyewe mshashtuka kumamake, ya maandamano sio poa Msigwa. Yaani Msigwa, wewe na huyo chula nyinyi mmewekwa. Sisi shida yetu sio nyinyi Msigwa kumala zenu, shida yetu kumala mae zenu waliowaweka kumamake, nyinyi ndio tunawataka wale kuma. Sasa sisi Msigwa hatuna shida na wewe, we kuma tu ambaye tunakutoa dakika hata leo, Mamae, sisi ndio Gen Z unaotujua, amkumaliza wote kumamake, tuliobaki ndio sisi, afu sisi ndio tuliochanganyikiwa, sisi ndio mnaosema ulituita kwa jina la kipumbavu nguchiro, nguchiro watoto wako, kuma la mama yako.
Malcolm, Malcolm, Malcolm,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Tanzania, ngoja kwanza, ngoja kwanza, kanunua ugomvi.
muda wa kufirwa huu msiba.
Aliniita.